Unajua nini majombi? Hii maisha bana nina mambo mengi kinoma yani. Kuna maboya yani ambao yani wanakaaga tu yani hawawazagi kitu kingine zaidi ya kuwaza kitu ambayo ina maana yani. Mtu anakaa tu anafikiria kitu ambayo ni ya chakula chakula, anafikiria mdomo wake tu umung'unye yani. Afikiri kitu ambayo inaendelea hapo focus ya ambayo ya maisha. Alafu baadaye eti muda akifika mchana mchana sasa jamaa naomba hata jero hapo, naomba hapo jepa, naomba hapo jibuku. Hizo mambo za ajabu. Ukiwa ni mwanaume, ukiwa ni kidume, wewe ndo master. Ukisikia master ni kidume wani kwanza. Yaani wewe kwanza unatakiwa ni ujikamilishe ni kidume oji. Pambania hiyo kibunda kwanza. Pambania hiyo jobu. Kama hujasoma basi pambania jobu yoyote, upambanie upate hiyo kimango kwanza. Yaani cha msingi katika hii maisha ukitaka uonekane ni kidume, kuwa na mtonyo kwanza jombi. Ili uonekane ni mwanaume oji. Lazima usacrifice maisha yako sababu ya kimango. Weka kidunganya useme eti mimi mijomba yangu si yupo. Mimi dingi yangu si yupo. Atakata moto. Ujue hata kutengeneza hata kitu wote. Una taaluma wote. Unasema kimango si ipo maskani. Utalia kama chensio mjomba, unataka upambanie kwamba ukiwa katika umri mdogo ili uaso katika utulivu maana una nguvu ya kutosha. Sasa mimi nakuelekeza hii mambanga ishikilie katika mtonyo mzuri ili uweze kufanikiwa hapo mbele mbele. Mimi nakupa idea ya maisha jombi, mimi nasikiliza kibao katika hii brain yangu. Na kambi kadochi lakini natumia maakili kibao kwa sababu ya kutafuta hiyo maisha. Maisha ndio kitu ambayo ukikaa kidunganya utaonekana wewe ni poporipo tu mzee baba. Kila mtu atakukimbia kwa sababu usishakuwa ni omba omba wakati una mikono na miguu na kichwa na kile na kila kitu. Sasa omba omba naye aombe na wewe uombe jombi afu na kila kitu. Mimi manizoga wauni ambao mnakuja kila saa kitaa sasa wanangu saidia jepa. Wanangu saidia hela ya fegi. Hizo maisha za kiduanzi. Hiyo hela ya fegi unayoiomba itakudumaza maakili. Mwambie mshikaji wangu naomba mchango wa ramani ya kazi ili ufanikiwe katika kazi kwanza. Sasa maakili ya kiboya machalia hapa katikati. Majida yenyewe ni maakili mengi eti oh, sijui kapanda ikageuka. Omba kazi, usiombe hiyo jepa. 200 ya jero na kugharimu maisha baadaye ni magumu kinoma. Mimi wauni wangu mimi nawapeni skills kwa sababu maisha nayajua afu nayatambua kinoma. Na ukitaka ujue vitu vingi basi dumbukia hapo kwa Chimoto Media hapo mzee hapo YouTube kwanza. Nema vitu kibao ambao nafundishaga wauni wangu kama nyie ambao mnataka mpambane hiyo kazi yani. Mtapata ma skills kibao sababu mimi na idea mengi ya maakili ambayo mtafanikiwa kimaisha kutafuta hiyo mapambejeo ya kazi. So unakaa kirehe tu unakaa tu unawaza tu maisha mengine ya kidunganya. Utafeli maisha babu. Ishi kwa akili mingi katika hii maisha utatoboa. Ndio kitu ambacho nakuelekeza kwa sababu watu mbanga nyingi hapa kitaa wanakaa kuombaomba tu. Asa muuni wangu naomba nisaidie buku basi hapo nikaleta msosi. Mtu ni mzima katika ujana wake alikula na nani babu? Ni kuombaomba tu kama vile yatima maarifu. Wakati una mikono naye miguu. Mimi hizo issue nazimaindiki kinoma kwa sababu gani? Huwezi kuwa ni mtu mzima umekamilika afu unaomba jepa babako. Ni kitu aibu ati. Pambania kombe basi. Uonekane basi leo umekosa lakini kesho upo kwenye job. Kumbe wewe ni kutwa nzima kwa kistoni, kutwa nzima kukaa katika kijiwe alafu huna kazi yoyote. Unasema eti wewe ni mwanaume. Utavalishwa sketi babu. Ndio ile mtu mnashika anafika wakati mnakuwa ni mashoga mnasema kwamba eti oh huyu alikuwa vipi. Mnapenda urahisi wa maisha. Hapo ndo tunapofeli mameni. Ukiwa kidume, ukiwa kijeba, lazima upambanie kombe. Kazi ya zege hapo unaibuka nayo. Kazi ya zege, kazi ya ukuli hapo unaibuka nayo. Uingize kimango jombi. Usiwezeke tu kaa tu chini chini kama vile mtu ambaye ni wa down down. Pambania kombe usiomba omba baba. Hii ndio slogan ya today. Ingia hapo YouTube, utamkuta huyo bwana Luka Chimoto huyo media sasa. Anafanya matusi yake kama haya ambayo anakuelekeza wewe muuni ambao unataka ufanikiwe baadaye. Usikae kirehe babu. Kazi ni kazi, usichague kazi mwanaume kama hujasoma elimu yoyote. Hujasoma alafu unasema eti mimi nimesoma, eti mimi nasubiria majobu. Hata kama umesoma usisubirie kazi, jiajiri baba. Au kaajiri hata upate shilingi mbingi mbingi ndogo ndogo, lakini zinakuto. Ni kipande yako, ni hela yako, sio hela ya mtu ya kuombaomba. Huo ndo somo la leo sasa. Au sio manege? Karibuni hapo YouTube za mje mnipe ma subscribe niweze kutoboa na mimi hiyo maisha. Si nafanya hivi nawaelimisha na nyinyi mnipe makimango. Njoeni YouTube sasa, Chimoto Media.
Alafu ukafanya katika kengele kenge upate ma notification kibao. Kila nitakapotuma maujumbe makali makali ya kukufundisha unadumbukia tu. Karibu.